Wewe baba vipi? Kwani baba una matatizo gani? Eh?
Nini?
Kwani unachofanya hapo kioni?
Wasemaje kwani bwana? Mbona tunamshana sasa usiku muda usiku sana umeenda? Nini? Unataka nini?
Sikiza nikwambie. Hivi kwani kila siku naongea kitu kimoja unielewe? Eh? Nahitaji haki yangu.
Sawa, nimekuelewa, utafanya basi kesho. Tupumzike bwana, mimi nimechoka. Wewe unaona mwili bwana nimechoka konda hivi jamani, nimechoka. Kazi ngumu. Pumzika bwana, tutafanya nini kesho bwana. Sawa?
Sikiza nikwambie, mimi sio mjinga. Yaani kila siku ya Mungu unaniambia kesho, kila siku ya Mungu unaniambia kesho. Kumbuka kwamba mimi na wewe mpaka sasa hivi tuna mwezi huu mmoja. Hatujafanya kitu chochote. Unanipa sound kila siku ya Mungu. Kesho kesho kutwa. Kwa sababu gani? Umenigeuza mimi usigeli wako kwa kufanya usafi humu ndani, wa kukufulia, wa kukupikia na usafi wa kila kitu, si ndio? Nimechoka. Tena nimechoka na tabia yako.
Tatizo mke wangu unaongea sana. Yaani wewe la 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 muda wote mpaka saa 6 usiku unaongea tu. Mimi nishakuelewa, pumzika. Kamanda si yupo na wewe si yupo.
Kama una wanawake zako nje, naomba uniambie. Tabia hii unaonifanyia mimi, nimechoka na nimechoka tena nimechoka tena.
Yaani unaongea sana bana. Ngoja tutafanya kesho bwana. Mimi leo bwana hapana.
Mganga, mimi nimekuja.
Mawili.
Nina shida. Nyumbani kwangu mganga sina amani. Sina amani na kitu chochote juu ya mume wangu. Sasa nimekuja unisaidie kitu, niwe karibu na mume wangu. Imefikia kipindi mume wangu hata UNYUMBA ananinyima. Na mimi pia napenda starehe kama za wanawake wenzangu.
Ndio.
Kwa nilikuwa naomba unisaidie.
Limeisha hilo. Mimi nitakusaidia. Nitakusaidia na utafanikiwa. Ila nitakapokupa dawa lazima uwe makini. Masharti yangu hayo mawili lazima uyafuate. Sawa sawa?
Sawa.
Atakupa kila kitu. Nyumba atakupa endapo ukinifuata ninavyokuambia. Tunaelewana?
Sawa.
Ila lazima ufuate masharti nitakayokuambia. Unapotoka na hapa nikishakupa dawa usiangalie nyuma. Sawa sawa? Nakupa dawa hii. Hakikisha unakwenda vile vile. Usiende tofauti. Sawa sawa? Pokea mkono wa kushoto.
Sasa mganga, nikinyunyizia pale siongei chochote?
Lazima uongee. Si unahitaji jambo fulani, lazima useme nini unakitaka.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Ukishaniuliza nitakwenda vile vile. Usiende tofauti na mahesabu ambayo nayakwambia. Sawa sawa? Pokea mkono wa kushoto. Hakikisha ukitoka usiangalie nyuma. Ukitoka umetoka.
Sawa mganga, asante.
Ukifika tengeneza chakula vizuri, unaweka. Kisha sikuone mtu, hata yeye mwenyewe asikuone.
Sawa.
Sawa?
Haya, asante.
Unaweza ukaenda.
Mume wangu. Mume wangu.
Naam.
Njoo.
Nakuita ulipokuwa.
Ah, unajua nishaanza kusinzia.
Wewe naye unalala wewe.
Ah, nimechoka choka yani.
Ila wewe kulala kwako ipo siku nitakuwekea mto.
Eh.
Eh. Akuwekea mto afu mimi naondoka. Subiri.
Eh?
Subiri. Una haraka. Tulia.
Ah, oh wow.
Unakionaje?
Hmm? Mbona chakula kitamu hivi?
Unachezea mtoto wa Kiluguru wewe.
Ah?
Nimepika kimepikika. Kitu nazi. Nimekupikia kile kile cha kusini.
Mm. Ndio maana unajua nimeona kule. Nilikuwa napata harufu.
Basi ulikuwa hujalala wewe.
Nilala kisungula sungula.
Ah, basi mimi ningejua na nisingekuita. Wewe unalala unaota kuitwa kuitwa kuitwa.
Mm.
Ah, jamani. Aya, endelea kula.
Mm. Tule wote basi mke wangu.
Ah, wewe kula.
Mm. Tule.
Kula tu mume wangu, unajua muda wangu mimi wa kula.
Mm.
Kula. Kula na samaki kidogo.
Samaki? Yaani kadri ya siku zinavyoenda unazidi kuonyesha ufundi zaidi yani kwa chakula.
Umeona?
Mm. Wow. Chakula ni kitamu. Lucy.
Eh.
Nakupenda sana.
Na mimi pia.
Eti. Nakwambiaje, toka bwana, ondoka. Ondoka, mimi nimechoka bwana. Toka bwana, mwanamke gani bwana, usinielewa bwana.
Ndio naondoka. Nani pia nimechoka na wewe. Wewe katika mwanaume unajisafia mwanaume. Mimi nakaa na mwanaume na mwanamke mwenzangu mundani. Naondoka, nimechoka na tabia zako.
Sasa ondoka, toka.
Ndio naondoka. Eh, naondoka.
Hapo bwana. Hebu toka zako bwana, vipi bwana? Wewe mwanamke gani? Yaani wewe kila siku unataka utanikoresha mtoto wa mwenzie bwana.
Ndio naondoka, nimechoka na tabia zako. Kwani mundani mimi nimekuja kufanya kazi? Au nimekuja nyumbani mimi sili?
Eh. Sasa nakwambiaje? Ondoka, tafuta wenzio wanapenda mambo haya mfanye. Potea kabisa hapo. Na nikikukuta hapo nakupigia kitu. Hebu ondoka. Manifongo hiyo. Wewe kila mna yele.
Hey, Lucy, karibu. Ah, bwana Lucy, sijazoea kukuona hivyo. Changamka basi kama nilivyokuzoea. Una nini? Mbona leo umekuja hivyo Lucy? Nipe hilo begi. Alafu niambie hicho kinachokuuliza. Haya, niambie kinachokuuliza ni nini? Naongea na wewe Lucy. Kinachokuuliza nini?
Shangazi, nimechoshwa na mambo ya nyumbani kwangu. Sina amani. Nini maana ya kukaa na mwanaume shangazi?
Sikuelewi Lucy. Hebu nieleze vizuri ili nijue nakusaidia vipi. Eh? Una amani, una raha, unaendelea kulia. Nieleze shida nini?
Nimeachika.
Niliyajua.
Nampenda mume wangu shangazi.
Lucy, mdomo wako umekuponza. Huo mdomo huo. Wewe nakufahamu vizuri na yule mwanamume wako namjua vizuri. Utakuwa wewe ndio umemkorofisha.
Hapana shangazi. Kisa nimemwomba unyumba. Na ndio maana kanifukuza, kaniambia nirudi nyumbani shangazi. Naomba nisaidie, nampenda mume wangu. Nataka kurudi kwangu.
Mmefikia huko. Lakini Lucy, kumbuka maneno yangu niliyokuambia.
Nilikwambia wewe una haja ya kujipeleka kwa yule mwanamume. Mwacha ajitambulishe kwanza. Tumfahamu atufahamu, uende ukakae naye. Wewe umejibeba, umejinyanyua, umeenda jiweka kule. Ona sasa amekuchezea, ameshaharibu usichana wako, leo anakuleta hapa, anakubwaga. Eh? Ungenisikiliza angekukuta haya. Na kuuliza yangekukuta. Ona sasa unabaki unalia, unajiumiza kichwa, mwenzako huko anastarehe na watu wengine. Ungetulia ungepata mwanamume sahihi mwanangu. Utalia mpaka lini? Huna haja ya kulia. Nimekuelewa. Kama tatizo ni hilo unyumba. Namwendea huko huko. Naona anijui vizuri, namwendea huko huko nitakachokifanya. Ama zake ama zangu. Anieleze kisa cha kukufukuza. Kama alikuwa hakutaki, kwa nini alikuhamishia kwake? Kila kitu niachie mimi. Na haya mabegi ingiza wewe ndani. Ehe. Kwanza nataka kujua ni kosa gani kubwa lililokufanyia Lucy mpaka ukamtimua na kumdhalilisha.
Wewe kaa naye vizuri mwanao, muulize vizuri. Sawa bwana. Ama unataka kuniuliza mimi?
Kwa hiyo mimi mwenda wazimu niliyotoka nyumbani kwangu nikaja wewe kukufuata kujua tatizo ni nini.
Sikiliza. Tatizo lake kubwa yule pale hajafunga.
Hajafundwa eh? Sawa sawa. Lakini nakuapia haki ya Mungu, kwa hili unalolifanya utalipa. Na ipo siku utakuja kunitafuta au kumtafuta Lucy. Ndipo utakaponijua mimi nani.
Utajua wewe bwana.
Kwenda huko kwanza kwa mwanamume gani? Naye Lucy sio alipotea njia. Mwanamume aeleweke hata pa kushika ana. Upumbavu mtupu. Lucy, ndugu yangu pole. Yaani mwanangu nakupa pole kwa kile kituko nilichokikuta kule nyumbani kwako. Ah. Lucy, mwanamume ana mdomo yule kama mwanamke. Unajua ameninyali, ameninyambua, amenijibu shiti. Nimeishiwa pozi. Yaani Lucy, uliweza kuishi naye vipi yule? Mwanamume jeuri, kituko, mcharuko. Wewe fikiria mimi mkwewe kanijibu shiti. Je, wewe uliokuwa unampikia na kumpakulia? Hapana. Mimi singeweza kuvumilia. Yaani nisingeweza. Mwanangu una moyo na bora ulivyorudi. Yaani kwa jinsi nilivyomuona hakujali, nakwambia ananijibu anavyoweza. Yaani kama kamcharuko fulani hivi. Watu mnajua kupenda. Yaani kabisa unamlilia yule. Mimi singeweza. Ila tu nashukuru mwanangu umerudi hapa salama, una kovu, una jeraha. Endelea kukaa hapa hapa. Maisha mbona yataenda? Nitakachokula mimi utakula. Hapa utalala vizuri, utavaa, utafanya kila kitu chako. Umenielewa?
Sawa shangazi, nimekuelewa. Ila sijui kama nitampata mwanaume kama yule tunazoeana.
Wewe umerogwa eh? Nakuuliza, umerogwa? Kwa mwanamume gani sana wa kukuchanganya pale? Kinachokufanya uchanganyikiwe nini kwa yule kituko wako? Kwani Lucy una kasoro gani? Umekamilika kila idara, binti mzuri, mrembo, tabia yako ni nzuri. Unafikiri utakosa mwanamume? Yaani mimi naamini Lucy, Mungu bado hajakushushia mwanamume. Lakini ipo siku moja atakushushia mwanamume sahihi, utasahau yote na utaishi naye vizuri. Mungu atakupa tu mtu wa baraka mwanangu. Lakini sio kukaa kumwazia mtu ambaye ana mawazo na wewe. Sio, umenielewa?
Sawa shangazi, nimekuelewa.
Basi wewe hata usiwe na mawazo. Kaa hapa tulia, jioni nitakupeleka hata ukaangalie VTV nini.
Uchangamshe mawazo yako. Sawa